Ni saa za mchana katika kijiji cha Morijo na Sylvia Naisuako ambaye ni chifu wa eneo hili tayari ameanza kuhudumia jamii, kutafuta migogoro ya ardhi, kushughulikia masuala ya shule na kusikiliza changamoto za kina mama. Kwa miaka 14 amehudumia kama kiongozi wa kipekee akiwa chifu wa kwanza na wa pekee mwanamke katika kijiji cha Morijo, eneo la Loita. Mwenye umri wa miaka 38, Sylvia anavunja vikwazo vya kitamaduni kwa ubora wake.
Wakati nilipita interview kuwa assistant chief, wanaume walinipiga vita kweli, because mimi nilifanya interview na wanaume 7, lakini kila mtu alikuwa anasema hey, tunasikia ni fulani amepita interview, lakini hatutaki mwanamke kabisa, hawezi kusimamia hapa. Lakini sasa wao tutaenda maandamano kwa sababu sisi hatutaki mwanamke nini. Lakini hiyo ni tendency ya Wamasai, si eti labda hata sio mimi walikuwa wanapiga vita, ni ile tendency walikuta kwamba mama hawezi fanya chochote.
Katika jamii ambayo wanawake kwa muda mrefu walitengwa katika maamuzi ya umiliki wa ardhi, Chifu Sylvia alihakikisha sauti zao zinasikika. Katika shughuli za hivi majuzi ya ugavi wa ardhi, alitetea wanawake kupatiwa umiliki rasmi, hatua ya kihistoria katika jamii ya Loita.
Wakati tulienda mkutano, tulienda Narok ya kuelezewa, kufunzwa mambo ya hiyo kazi ya ugawaji wa mashamba na vile hizi vitu muhimu ya serikali kama maji, chemichemi za maji kwenye shule na mahali ambayo tunaita ni ya umma ambao watu wote wanakutania sehemu pale. Tulipoenda hiyo mkutano, ilikuwa mimi peke yangu na nilikuwa mama. Kati ya wanaume 125 nilikuwa mama peke yangu. Ikanifanya niulize swali, kwa nini wamama hawako mahali hapa? Kwa nini sisi hatujahesabiwa hata kwenye uchaguzi wa wanakamati? Si wamama hawako, ni wanaume peke yao.
Na si tu kuhusiana na umiliki wa ardhi, bali pia amejitolea kikamilifu kuhakikisha wasichana wanapata elimu. Kupitia juhudi zake, visa vya ndoa za mapema vimepungua na wasichana wengi sasa wanabaki shuleni na kuota ndoto mpya.
Wakati wamama walisikia nimekuwa chief, ni kama hata Olorte nilikuwa na rescue wasichana hapa wa Olorte mpaka West, Narok West. Mama kwa sababu hana say, anaambia msichana wako, wewe watoroka, ukifika Morijo nenda ulize boma ya chief, kwa sababu huyo ni mama na atakupeleka shule. Sasa unakuta saa ingine mimi nikitoka hapa ofisi, nimeenda nyumbani jioni, ninakuta mtoto ndio huyu nje amekaa, nakuta wawili ndio hawa, ni nini shida? Babangu amekataa kunipeleka shule, nimefukuzwa juu nilienda shule. Yes. Kuna mtu baba yake ako na ng'ombe, ako na mbuzi, lakini huyu mtoto haendi shule. Sasa mtu mwenye mzazi wake ako na uwezo, tunaingia kwa hizo ng'ombe zake na wazee wa kijiji na askari wangu hapa, tunauza ng'ombe yenye inaweza peleka huyo mtoto shule. Ikibaki balance tunampatia. Tunalipa afisi ya mtoto, tunanunulia mtoto uniform, vitabu, mahitaji yote ya shule na mtoto anaenda shule. Lakini huyu mwenye hajiwezi kabisa ama ni orphan, tunamweka shule na tunamtafutia njia ya kusaidika.
Kwa wazazi wengi, amekuwa mshauri akisisitiza kuwa elimu ni urithi bora kuliko mahari.
Unajua walisema kwanza, ai, unaona huyu chief anatugombanisha na hao wamama kwa sababu hao wamama wameanza kuwa kiherehere. Kwa sababu kila mtu anadai kujua haki yake. Unakuta mama anakuja analia hapa, anasema mtoto wangu anatolewa shule anapeanwa. Na mama hajui, lakini mzee anafanya nini? Ndiye anafanya hiyo kazi ya kupeana huyo mtoto. Mama hajui kwamba ako na haki ya kusema mtoto wake hawezi akaozwa.
Mbali na masuala ya kijamii, Chifu Sylvia ni mtetezi wa mazingira. Ingawa haonekani kila siku msituni, ajenda ya uhifadhi ni sehemu ya kazi yake ya kila siku. Kwa ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo WWF, ameongoza kampeni dhidi ya ukataji miti kiholela, uwindaji haramu na uchafuzi wa mazingira. Wanaokamatwa kwa kukiuka sheria za misitu huchukuliwa hatua za kisheria. Hata hivyo, amehakikisha kuwa msitu wa Loita unaendelea kubaki kuwa msitu wa jamii usioingiliwa na mashirika ya serikali ya kitaifa kama KFS, hatua inayozidi kudumisha umiliki wa jamii na kuimarisha uhifadhi wa kiasili.
Kuna wakati kulikuwa na kesi ya County Council, wakati kulikuwa na County Council wakisema wanataka kuwa the custodians wa hii forest, na community walipigana nao sana wakidai hiyo msitu ni yao, na ni kweli wamedai ni yao, na wa community walishinda hiyo kesi na wakakuja kuchunga hiyo msitu.
Kwa wanawake, yeye ni dira ya matumaini, kwa wasichana ni kielelezo cha jamii ya Loita, kwani yeye ni kiongozi wa mabadiliko ya kweli. Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.